Nampenda Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu Baba yetu Bishop James Maina. Bwana Yesu apewe sifa. Leo wiki hii dhimu yetu inasema hivi, inasema kile kilikuzuia kumwabudu Mungu hicho hicho ndicho kitakuokoa siku ya tabu yako. Kile kile kilikuzuilia kumtafuta Mungu, kile kile kilikuzuia kumtafuta Mungu Magi, hicho hicho ndio kitakuokoa ile siku ambayo utakuwa na tabu, ile siku ambayo utakuwa na shida katika maisha yako. Kile kile ambacho ulikitumikia ndio Mungu anakuambia hicho hicho kilikutumikia, ama hicho ulichagua ukaona ni kizuri kuliko mimi ukakiabudu, basi hicho hicho kiite kikuje kikuokoe. Ni hatari sana wanadamu kama hamna ufahamu wa hiki kitu. Injili ambayo nakuhubiria si injili ambayo utaipata urahisi. Kuna watu hawajui kuwa kile kitu wamekuaminia wakamwacha Mungu, ile siku atakuwa ICU. Mungu atakuambia hivi, ulipenda sana pesa, ita hiyo pesa ikuje ikuokoe. Mungu atakuambia hivi, ulipenda sana mabibi ukawaandama usiku na mchana ukakataa kuniabudu, basi wale mabibi ambao uliwaandama waite leo wakuponye. Wale mabwana ambao uliandama waite leo wakuje wakuponye. Ile school fees ulikimbishana nao ndo watoto wasome, basi ita hao watoto wako wakuje leo wakutoe katika ile shida ambayo uko. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawana ufahamu ya kuwa kuna wakati wa shida na kuna siku ya shida inaweza tokezea katika maisha yako. Kuna siku ambayo inaitwa evil day. Evil day. Kuna siku ambayo inaitwa siku ya shetani ambayo unaweza kumbana nayo kwa maisha yako. Na hiyo siku ya shetani ambayo unaweza kumbana nayo kwa maisha yako, basi Biblia inasema hivi, yeyote ambaye ulimtumikia ama kile kilikuzubaisha na hukuniabudu nikiwa mimi Mungu, basi ujue hicho hicho ndicho utakiita kikuje kikuokoe katika shida yako. Tukiangalia kitabu ya Zaburi 91, Sharon, kitabu ya Zaburi 91 mstari wa 15 inatuambia nini? Zaburi 91 mstari wa 15. Nataka kuonesha vile Mungu yuko na mwanadamu. Nataka kuonesha vile Mungu anakaa na mwanadamu. Na wewe mwenyewe mwanadamu, kama utakataa kumtambua Mungu, kama utakataa kujua kile Mungu anataka, basi siku ya uovu ama siku ambayo utapitiwa na uovu, utamuita Mungu wala hatapata kukusaidia. Tusome Zaburi 91 mstari wa 14.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa
na kumweka palipo juu.
na kumweka palipo juu.
Kwa kuwa amenijua jina langu.
Kwa sababu amenijua jina langu, ndio nitamweka mahali pa juu. Tuendelee.
Ataniita nami nitaitika.
Ataniita nami nitaitika.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Nitamwokoa na kumtukuza.
Nitamwokoa na pia nimtukuze.
Kwa siku nyingi nitamshibisha.
Kwa siku nyingi nitamshibisha. So tusome namba 15, ndio lengo letu. Mungu ako na uwezo wa kukuinua, Mungu ako na uwezo akutukuze, lakini kitu ambayo tunaiangalia leo ni kama Mungu anaweza kuwa katikati ya shida zako, ambapo sasa kwa wengi wetu wakati wako katika shida, Mungu hawezi kuingia kwa shida zao. Tusomee 16.
15.
Ataniita nami nitamuitikia.
Ataniita nami nitamuitikia,
Nitakuwa pamoja naye taabuni,
nitakuwa pamoja na yeye taabuni,
nitamwokoa na kumtukuza.
nitamwokoa na kumtukuza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Umesikia Mungu anasema ukimuita atakuitikia. Kitu ya pili, atakuwa na wewe taabuni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni wakati ambapo umekaza kumpenda. Kama umekaza kupenda Mungu, ndio wakati Mungu na yeye anaweza kukuwa na wewe katika taabu zako. Lakini kama hujakaza kupenda Mungu, basi Mungu hawezi kuwa karibu na wewe katika taabu zako. Mungu anakuachianga taabu zako, ung'ang'ane na taabu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee Methali 1 mstari wa 23, niwaoneshe vile Mungu anafanya kazi. Na ukikataa kufanya vile Mungu anataka, basi Mungu anakugeukianga, anakuacha na shida zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile vile unaweza fanya kwa mtu ambaye ni rafiki yako na akakuacha na shida zako akakuondokea, basi Mungu pia ako hivyo. Kwa nini Mungu ako hivyo? Kwa sababu Mungu alituumba kwa umbo lake, kumaanisha tuko kama Mungu. Vile unaweza kasirika na mtu ukamwachanisha na shida zake, pia Mungu akikasirika na wewe anakuachanisha na shida zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome 1:23.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitamwagia roho yangu.
Mkishageuka kwa sababu ya maonyo yangu, na mimi sasa nitakuja. Kama utamgeukia Mungu na usikilize maonyo yake, usiue, usiibe, usinene mabaya juu ya ndugu yako, basi wakati utageuka utaacha kufanya mambo mabaya, utaanza kufanya mambo mazuri. Naye Mungu anasema ukikwisha kugeuka, na mimi nitakuja kwako nikumwagie roho wangu ili akufundishange kufanya hata na zaidi. Some, geuka.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Mungu atakumwagia roho yake, tena atakujulisha maneno yake.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
Kwa sababu nimewaita mnigeukie na mmekataa.
nimeunyosha mkono wangu wasiangalie mtu.
Hata nimenyorosha mkono wangu, nimewapea pesa na bado hamtaki kunifuata. Nimewapatia amani hamtaki, nimewapatia shinda pia hamtaki. Nimenyosha mkono na hakuna mtu anaangalia huo mkono. Ni usumbufu wa dunia tu mnakimbishana nao. Tuendelee.
Bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
Mmebadilisha mashauri yangu yote na maonyo yangu hamkuyakubali.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Mimi nami nitacheka. Mungu anakuambia wakati umekataa mambo yangu, umeshughulika na mambo yako wewe mwenyewe, basi na mimi wakati utakuwa na shida nitakuchekelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Hofu yenu ifikapo kama tufani,
Hofu yenu ifikapo kama tofani,
na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
na msiba wenu utakapofika kama kisulisuli, yani kitu ya kutatanisha.
Dhiki na taabu zitakapowafikia,
Dhiki na taabu zitakapowafikia,
ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
hapo ndipo mtaniita nyinyi. Yaani mnapenda kuita Mungu wakati wa shida. Naye Mungu anasema huo wakati wa shida yenu, hapo ndio mtainiita.
Watanitafuta kwa bidii wasinione,
Hapo ndio watanitafuta kwa bidii, lakini nitajificha kwao.
kwa kuwa walichukia maarifa,
Kwa kuwa walichukia maarifa,
wala hawakuchunga kumcha Bwana.
wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Hawakukubali mashauri yangu,
Mashauri yangu waliyakataa,
wakayadharau maonyo yangu yote.
maonyo yangu yote wakayadharau.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao,
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao.
watashiba mashauri yao wenyewe.
Yale mashauri yao wanashauriana huko ndio watayakula.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Maana kurudi Kwa wajinga kutawaua,
na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
na kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama.
Bali kila hiyo ndio kitu napenda hiyo. Bali kila anisikilizaye, yeyote anayemsikiliza Mungu ana hofu, atakaa salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni mambo magani Mungu amekuambia ufanye? Ni maonyo magani Mungu amekuonya usifanye? Ni mashauri magani Mungu amekushauri? Maana Mungu ameshauri mwanadamu akamwambia, omba utapata, tafuta utapata, bisha nitakufungulia. Mungu ameshauri mwanadamu. Mungu ameweka mashauri mengi sana kwa mwanadamu bila alivyo mzuri kwake, lakini mwanadamu hataki kusikia. Umedharau mashauri ya Mungu. Mungu anakuonya anakuambia katika kitabu ya Zaburi 1, akasema usikae, heri mtu yule asiyekaa katika njia za wakosaji, wala kusimama mabarazani ya watu wabaya. Maana huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto wa maji, ambao unazaa wakati wake wa kuzaa. Akasema sio hivyo walivyo wasio na haki. Maana wale wasio na haki ni kama makapi yapeperushwao na upepo, ambao yatakusanywa na yachomwe. So wewe ambao unakaa na watu wabaya, wewe ambao unashauriana na watu wabaya wasio na haki, ambapo mtu ambaye asiye na haki ni mtu ambaye anafanya ukahaba. Ukiona kuna mtu ambaye anafanya usherati, basi unatangamana na watu ambao wasio na haki. Ukiona unatangamana na wachawi, wewe unakaa na watu ambao sio wenye haki. Kama unaishi na mwizi, na ni mwizi ambao unamjua ni mwizi anaendanga usiku kuiba, na bado unacheka na yeye, na bado unakula na yeye, basi wewe unakaa na watu ambao wasio na haki. Na basi Mungu anakuambia wewe unakaa na watu ambao wasio na haki. Wewe unakaa katika mabaraza ya watu ambao kuna misaha, hawaogopi kusema chochote. Basi Mungu anakuambia hivi, wewe ni kama makapi yapeperushwa na upepo, na wakati wa kuzaa kwako hautazaa, utakaukiwa. Wakati wa kufanikiwa kwako ukifika hautafanikiwa kama wale wengine, utakawia kwa sababu ya wale watu unatangamana na wao. Na Mungu anasema hapo mwisho, hao watu wabaya hawatahukumiwa, nao watu wa mwisho, nao watu hawatatangamana na wale waovu. Kama vile Mungu anakushauri hapa duniani usikae na watu waovu, basi hata duniani Biblia inasema wakosaji na wale watu waovu na wale watu wako na haki hawatawekwa mahali pamoja, watatenganishwa. Tusomee Zaburi 1 mstari wa 5. Biblia inasema hao watu waovu nao watu wako na haki siku ya mwisho watatenganishwa. Na hata hapa duniani Mungu anakuambia jitenganishe ndio ufanikiwe. Na kama utaweza kujitenganisha na wao, utakuwa kama makapi yapeperushao na upepo. Kwa sababu hizo vikao za watu wabaya, mambo ambayo mnaongea hayana faida kwa Mungu. Ukikaa na mtu ambaye hana haki, hakuna ushauri anaweza kushauri mbali kupoteza roho yako. Atakwambia usiku tuliiba tukapata milioni 1, ndio tunakula leo. Ni kitu gani amekuongezea kwa akili yako? Kama anakuambia tulipata kibosi hapo kikatuachia 2,000, ni kitu gani ambao amesaidia kwa akili yako? Hizi viatu nimenunua, nilienda na kimsela kikanunulia pale 500, amekusaidia nini kwa roho yako? Ndio maana Mungu anakuambia usikae na watu wabaya, maana kitu ambao wanaweza kufaidi ni kukushusha. Kaa na watu ambao unajua watakupatia angalau kitu inahusu Mungu. Wanaweza kupewa sifa. Kama vile Mungu anasema afadhali kukaa katika nyumba ambazo ziko na msiba kuliko kukaa nyumba ambazo ziko na harusi.
Amen.
Maana ukienda kwa nyumba ya harusi hakuna kitu unafaidika kando na kutingiza viuno. Lakini ukienda mahali kuna msiba, kuna kakitu angalau kanaingia ndani ya roho yako, unajua hata mimi nitakufa. Hivyo ndio Mungu anakutenganisha nao watu. Anakuambia afadhali ukae na mtu mzuri ambapo kuna kitu kidogo inaweza Zaidi. Mungu anataka mwanadamu amjue zaidi. Mungu anataka mwanadamu amtukuze. Mungu anataka mwanadamu amuinue. Na chochote kile kinaweza kuzuia kumuinua Mungu, Mungu hawezi kubali na Mungu hawezi kutamani hicho kitu kikuwe karibu na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama Mungu aliingia duniani kwa sababu ya wale waovu, lakini hataki wewe mtu ambaye mwenye haki utangamane nao watu, watakurudisha nyuma. Lakini mimi kama pasta, kuna kampeni ni Mungu amening'oa. Kuna kitu Mungu amening'oa mimi, ndio akanituma niende kwa wale waovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hiyo sana ndio kilasi huko, wewe haustahili kutangamana na wabaya. Mimi nikiwa pasta niko na mipaka. Kuna vile nitaongea na wewe nijue wewe si mtu wa kusomewa Biblia, na nijue wewe si mtu wa kuhubiriwa, si mtu wa kuambiwa mambo ya Mungu. Labda Mungu akufanyie miujiza kama ile alifanya Paulo na Sila wakaingizwa gerezani, ndio mwenye gereza haone kwa macho aokoke. Kuna watu hawezi kuhubiriwa wakaokoka, na kuna watu hawawezi kusomewa neno la Mungu wakaokoka, kama wachawi. Wachawi wanaamini uchawi, wanaamini eti nikiroga mtu hawezi olewa, lakini wakati mtu anaolewa ndio sasa wanajua kumbe uchawi hauna nguvu. Kuna watu wanaamini kama kanisa hili haliwezi kuinuka, tukituma paka wakikunyakunya hapo mbele, tukituma paka akienda kwa madhabahu akilala, hiyo kanisa haiwezi kuinuka. Lakini wakati Mungu atafanya miujiza iinuke, ndio atajua kumbe uchawi haufanyi kazi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kuna wengine hawastahili kuhubiriwa, wanataka wahubiriwe na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa zile vitu ambavyo watafanya na Mungu akanushe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee Sharon.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni,
Wasio haki hawatasimama hukumuni,
wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. So hapo tunaenda mbinguni, wale watu ni wakosaji. Hakuna siku hata moja wataunganika na wale ambao walikuwa wanafanya mambo mazuri. Wale walijitesa nafsi zao duniani kwa sababu ya Mungu watawekwa kando, kama Lazaro na tajiri vile walitenganishwa. Nikakuwa na mpaka mkubwa sana katikati yao, mpaka tajiri akasema, nisaidie tone ya maji. Abrahamu, mwambie kijana yangu ama slave akuja aniwekea tone ya maji angalau niburudike. Akamwambia tungetaka sana. Lakini imagine ule mpaka umewekwa katikati yetu mimi na wewe, hatuwezi kuvuka. Hata tukiweka daraja haiwezi kufika kwako. So watu wakosaji wako na barabara yao, na watu wenye haki wako na barabara yao, wataingia. Ndio Yesu akaenda akihubiri katika vijiji, na wale wanafunzi wakamuuliza, kwa nini hatupati watu wengi? Akawaambia, msipendezwe na hiyo njia pana, pendezweni aka njia kembamba. Kanjia kembamba ndo kataingia kwa Mungu. Mbinguni kuna njia mbili, ndio nataka muelewe. Kuna njia itakuwa ni pana na kuna njia itakuwa ni nyembamba. Njia pana ni watu wanasemanga Wakristo mbona wanasema eti toa sadaka ya. Kuna vile hao watu wakosaji wanapenda kuongea habari za Mungu mbaya. Wanasema toa sadaka ufanikiwe. Wanasema hivi. So watu wengi ndio wanasema mbona wanasema mbona mko hivi? Yaani wako multitude. Na mimi naambianga mtu usiangalie vile watu wanasema. Usiangalie vile watu wanaitisha sadaka ndio wabarikiwe. Wewe mwenyewe unaamini nini wewe mshirika wewe? Wewe roho yako inakuelezea nini wewe mwanadamu? Unasema si Pastor Kanyari, hatukatai. Hatukatai kabisa, yuko. Lakini unamwabudu huyo ama unaabudu sheria za Mungu? Sheria za Mungu zinakuambia ufanye nini? Maana Mungu anasema maonyo yangu mmeyadharau, mmeyatupa nyuma. Mmedharau mambo Ya Mungu mkayatupa nyuma, mashauri ya Mungu na maonyo ya Mungu mmeyadharau mkayatupa nyuma. So mkachukua majina za watu mkaanza kudhibitisha nao vile mmedharau maonyo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Mmedharau maonyo ya Mungu mkayatupa nyuma, lakini mashauri yenu yenyewe ndio mtayashiba. Yale mashauri mnashauriana, hayo ndio mtayashiba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen kanisa.
Amen.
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 Mashauri yenu wenyewe ndio mtayakula. Topic yetu nasema kile ulitukuza ama kile kilikuzuia kumwabudu Mungu, hicho hicho ndicho kitakacho kuokoa siku ya taabu yako. Kile kilikuzuia kumwabudu Mungu, hicho hicho ndicho kitakuokoa siku ya taabu yako. Tusome kitabu ya Yeremia 2 mstari wa 27 na 28. Yeremia 2 mstari wa 27 na 28. Yeremia inasema nini? Kitabu ya Yeremia 2 inatuambia nini wapendwa? Inatuelezea kuwa kile kile ulikitumikia hapa duniani, chochote kilikuzuilia umtafute Mungu, chochote kilikuzuilia umwabudu Mungu, basi naye Mungu anasema siku ya shida kiite kikuje kikuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawasomea Yeremia 2 mstari wa 28, 27 na 28. Yeremia 2 27 28 inasema hivi, mstari wa 27 na 28. Waliambiao, nitasoma 26. Kama mwivi aonavyo haya akamatwapo, kama mwizi vile anaona aibu wakati anakamatwa, ndivyo waonavyo haya nyumba ya Israeli. Yaani Mungu anakuambia utakuja kuaibika siku moja, kama vile mwizi anaibikanga. Wengine ambao ni mapretenders, ya kuwa mnapenda Mungu na hakuna Mungu mnampenda, ya kuwa Mungu ako ndani yako sana na hakuna Mungu, kuna vitu ambavyo unavipenda kuliko Mungu. Biblia inasema hivi, kama mwivi aonavyo haya, kama mwivi aonavyo haya kamatwapo, ndivyo waonavyo haya nyumba ya Israeli. Wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao, waliambiao gongo la mti, wewe ubaba yangu, na waliambiao jiwe, ndiwe uliyenizaa. Kwa maana wamenipa mimi kisogo, wala hawakunielekezea nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, ukatuokoe. Unasikia vile Mungu amesema, utaibika kama vile mwizi aibikapo wakati amekamatwa ameiba kitu, hivyo ndio utakuja kuaibika. Wewe ambaye unaambia ngongo la mti, wewe ndiye baba yangu, na unachukua kinjiwe hivi unakiambia wewe njiwe, wewe ndio ulinizaa. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Mungu anasema nini? Anasema utaibika kabisa, kwa sababu siku ya shida yako utarudia Mungu, mwambie tena Mungu niokoe. Hautaambia njiwe lenye unasema ni baba yako. Ulisema njiwe ni baba yangu mwenye amenizaa, na ukasema hili gongo la mti ambao nilimelikata ndio nini? Ndio baba yangu. Lakini wakati wa shida awendi kwa njiwe na uendi kwa hiyo kimuti ulikisonga, unaambia Mungu wa mbinguni akubariki. Naye Mungu anakuambia nitakugeuka life life, utaona aibu ambayo hujaiona. Wewe ambao uliandama pesa ukanikataa mimi Mungu, alafu Siku ya shida yako eti Mungu nisaidie. Na mimi hakuna siku nakuanga na mimi. Asubuhi saa 11 umekimbia kutafuta pesa. Saa 6 ya usiku ndio unapambana vitu ukalale, wakati unafanya zile vitu ambazo zinakupendeza. Lakini ile siku utagonjeka, eti Mungu miguu yangu ipone. Mungu aponye miguu? Ulikuwa na Mungu lini ndio akuponye miguu yako? Bwana Yesu apewe sifa. Kile ambacho ulikipenda kuliko Mungu, nenda kiambie kikuponye hiyo miguu. Ndio unajua kweli Mungu ataibisha watu. Anasema kama vile mwizi akamatwapo anaona aibu, basi tumikia vitu zako, hata kanisani hauna nafasi. Tukiachana hapa Sunday ni kwaheri, tukutane Sunday tena Wakristo. Tukutaneni Jumapili tena. Jumapili ndio ya Wakristo. Wiki wako kwa biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema kama vile mwizi aonavyo haya akamatwapo, ndivyo waonavyo haya nyumba ya Israeli. Wao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao, waliambiao gogo la mti, wewe u baba yangu. Yaani unaita kimuti baba yako, unaita pesa baba yako, eti siwezi faidika bila pesa, eti mimi bila Bwana siwezi kaishi vizuri. Yaani Bwana ndio Mungu wako. Ukipata Bwana ndio umeishi vizuri. Ukipata bibi ndio umeishi vizuri. Yaani bila kuzaa mimi nitakufa. Yaani sasa watoto ndio Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Wanadamu kuna shida. Kuna shida sana. Pia mwenzako kuna shida.
Unashinda.
Na inafaa watu waelewe. Maana sasa Biblia inasema usitoe hata neno lolote, usipunguze wala usiongeze. Na Biblia inasema dunia nzima itakuja kuisha, lakini hili neno la Mungu litabakia. Hakuna siku neno litabadilika. Eti tumikie miungu na Mungu akupende. Ile sheria Mungu alisema umpende ndio sheria ambayo itakaa. Bwana Yesu apewe sifa. Waliambia gogo la mti, wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa. Maana wamenipa mimi visogo. Watu wanakaa kama waoni Mungu, wamepatia Mungu visogo. Lakini watoto wao, mtoto ameenda shule, hamsha mtoto aende shuleni. Mwalimu, mtoto wangu hajakula chakula, mpatie, nitalipa kesho. Lakini hakuna mahali wanakumbuka Mungu, hakuna hata mahali pandogo wanakumbuka Mungu, wamwambie Mungu mchana ama katikati ya wiki. Lakini mtoto akienda anafuatiliwa na simu, amekula, amekunywa uji, saa 10 hivi bodaboda kimbia mchukue, lakini amfuatilii Mungu. Hakuna kitu mnafikiria kuhusu Mungu. Aufikiri kama nyumba ya Mungu ilibaki namna gani, uende hata ukaiangalie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe unaambia gogo la mti kuwa wewe ni baba yangu, siku ya mwisho utalia. Kuna hivyo tulikuwa tunasema makarera amakarera wana marega Jesu ndikwere makarera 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 wana marega Jesu ndikwere makarera. Hizo nyimbo ziliisha, maana mliletewa zingine, nataka kuoa mbasela raha, nataka mimi, sisi ni walevi, sisi ni walevi, tunakesha mba. Lakini hatuambiwi tukikataa Mungu tutalia. Lakini tunaonyesha vile sisi ni walevi na tunakesha kwa mbaa. Semeni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Lakini na mimi niko hapa na ujumbe mzuri ya kuwa mkikataa Mungu mtalia. Mkikataa Mungu mtalia. Mungu hakukuumba tu hivi hivi. Wewe Mungu hakukuumba kama mbuzi, na mbuzi naomba. Usifikirie eti mbuzi iombi, na usifikirie eti kuku haiombi. Kila kiumbe kinamwabudu Mungu na kila kiumbe kinaitisha chakula chake kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwasomea ya kuwa wanyama wa porini wanaongea wakiitisha chakula chao kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini Mungu, sikia vile Mungu atakujibu. Waliambiao gogo la mti, Wewe ubaba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa. Kwa maana wamenipa mimi visogo, hawakunielekezea nyuso zao. Lakini wakati wa taabu watasema, simama Mungu utuokoe. Lakini wako wapi miungu yako ulioifanya? Lakini iko wapi miungu yako ulioifanya? Watu wamefanya miungu ya aina nyingi sana. Watu wanasema eti waganga ndio waganga tu peke yao. Hata wewe ni mganga mkubwa, maana umejitengenezea uganga wako ambao unautumikia, unamdharau Mungu. Kuna watoto miungu yao ni bwana zao. Asubuhi baby, saa 4 baby, saa 4:30 ane sweetheart, my this, my peremende. Ikifika saa 8 my honey, yogurt. Ikifika saa 10 chips, smoky. Ikifika saa 4 uko wapi my honey? Uko wapi my baby? Basi ungempenda Mungu hivyo ungeona maajabu katika maisha yako. Sasa wewe huyo unambembeleza sana, huyo ndio Mungu wako. Maana kutoka asubuhi mpaka jioni haujapata nafasi ya kwenda kwa chumba cha ndani kumwabudu Mungu. Lakini unamwabudu mwanadamu. Unampigia sauti, unamlegezea kwa sauti ya kumbembeleza. Kana kwamba ukimkosa hauwezi kukula ama kukunywa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo ni Mungu umejitengenezea kivyako. Kama hujaambiwa na pasta mwingine, mimi ndio nakwambia leo. Chochote kile unapenda kuliko Mungu ndio Mungu wako huyo.
Amen.
Maana ndio unampatia masaa mengi. Tusome kitabu ya Mathayo 6:24 Sharon. Inasema usiandame miungu miwili, yaani usiandame mabwana wawili. Kuna watu wako na Mungu na bwanake pia amemfanya Mungu. Kuna watu wako na Mungu na wamefanya biashara yao Mungu. Kuna watu wako na Mungu na wamefanya watoto wao Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu anasema usitumikie mabwana wawili. Mathayo 6:24.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu,
maana atachukia huyu ampende huyu mwingine,
ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
ama atakaa na huyu muda mrefu sana alafu amdharau yule mwingine.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hauwezi kutumikia Mungu na utumikie mali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hauwezi kutumikia Mungu na ukatumikia mali. Basi mali ina maana ni Mungu mwingine. Kuna Mungu wa mbinguni na kuna Mungu wa duniani. So sijui Mungu wako wa duniani ni mgani ambaye ulijitengenezea umwabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hauwezi kuabudu Mungu, hauwezi kutumikia Mungu na hauwezi kutumikia mabwana wawili. Ndio na yeye Mungu, kwa sababu ulitumikia bwana wa pesa ukaacha Mungu, ulitumikia watoto wako ukaacha Mungu, ulipenda usingizi ukamfanya Mungu wako ukamwacha Mungu, basi naye Mungu anakuambia hivi, namba 28, Yeremia 2 mstari wa 28. Mungu anakuambia lakini, maana 27 amesema hivi, 27 imesema waliambia gogo la mti, wewe ubaba yangu, na kuniambia jiwe, ndiwe uliyenizaa. Kwa maana wamenipa mimi kisogo, wala hawakuelekeza nyuso zao, lakini wakati wa taabu watasema, simama utuokoe. So wakati wa shida zako unaambia Mungu, simama uniokoe. Naye Mungu 28 anakujibu anakuambia, lakini wako wapi miungu yako ulioifanya? Hiyo miungu yako ulitumikia ukaipatia masaa mengi, kicho ambacho kilikupendeza ukakipatia muda wako wote, about 18 hours, ukakifanya Mungu wako, basi kiite kikuokoe. Ile kazi ambayo unafanyia Mungu ndio kazi wa Mungu anaangalia, anakuokoa. Yale matendo yako ambayo unayafanya hapa duniani, ama wakati ulinunulia mtu ambaye unamuita chokora chakula, ama mtu ambaye ulimkuta ameanguka chini kama mlevi ukamuinua na ukamnunulia chakula na ukamwambia usirudie kitu tena, Maana ukifanya hivi tena, ukilewa, ukianguka tena kwa mtaro, labda unaweza kosa mtu akukuinua tena na ukafa. Ukamsaidia akajiuliza, na kweli hii mtaro niliangukia ilikuwa na maji, na kama kweli mtu hapo ni angenichukua hivyo, na kama kweli huyu mtu angenibeba aniondoe hapa, si ningekufa. Sasa akienda kulewa anahisi uoga, nisije tena nikaanguka pale nikose mtu wa kuniinua. Bwana Yesu apewe sifa. So matendo yako, zile vitu unafanya ndio zinamwambia Mungu akuokoe.
Amen.
Lakini huwezi tumikia miungu halafu kuja kwa shida umwambie Mungu niokoe. Hakuna hata kitu kidogo ulifanya Mungu akapendezwa. Huu ulipendeza wanadamu, lakini hukupendeza Mungu. Ulipendeza watoto wako wakakula wakakunywa, kila siku wakapika chapati, kila siku wakakula mayai kwa sababu ya nguvu zako ama kwa kazi yako ya mikono. Lakini Mungu ulimweka wapi? Wakati watoto wako wanakula wanashiba, na Mungu yeye anakula nini kwako? Kwa sababu Mungu hakukuumba ndio watoto wako washibe. Mungu hakukuumba ndio ukuwe furaha kwa bwanako peke yake. Mungu alikuumba umtumikie. Mungu alikuumba umwabudu. Hakukuumba kwa sababu ya faida ya bwanako. Hakukuumba kwa sababu ya faida ya mamako. Hakukuumba kwa sababu ya faida ya ndugu zako. Mwanadamu yeyote aliumbwa na Mungu, aliumbwa ndo akuwe faida kwa Mungu peke yake. Ndo akasema chochote kile utapenda kuliko mimi, basi unistahili, kwa sababu sikukuumba upende hiyo kitu zaidi yangu. Nilikuumba mimi Mungu unipende zaidi ya hizo vitu zingine zote. Sasa ndo nakwambia chochote kile unapenda kuliko Mungu, basi wewe umeabudu sanamu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomee Matthew 10:37. Kitabu ya Matthew 10 mstari wa 37.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili,
Apendaye baba au mama kuliko mimi, basi huyo anistahili.
wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Wala apendaye mwana, kama unapenda mtoto wako, Sharon unasema mtoto wangu leo ni mgonjwa, siendi kanisani. Basi huyo ndiye amekufanya hujaenda kanisani, ya kuwa umempatia cheo kubwa kuliko Mungu. Inafaa useme baba, umegonjeka, ingia kwa mgongo, panda kwa Mungu, Mungu ndio dawa. Baba, hatujakula chakula usiku, hatutalala kitandani, twende kwa Mungu, Mungu ndiye ako na chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chochote kile kilikupendeza ama ukipenda hicho kitu kuliko Mungu, basi wewe hufai. Tusomee tena 38,
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
37.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Basi lazima uchukue msalaba wako, lazima uchukue shida zako zote usipeleke kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima shida zako zote ambazo unakumbana nazo usibebe hivyo hivyo, uende nazo kwa Mungu. Lakini shida zako zisikufanye tuende sokoni. Shida ambazo unakumbana nazo zisikufanye tuende kwa wizi. Ni lazima ubebe mzigo wako ubeke kwa nini umfuate Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima ubebe mzigo wako na ufuate Mungu. Kitabu ya Isaia 43:21. Kwa nini uliumbwa? Isaia 43:21. Kwa nini Mungu alikuumba? Na kwa nini Mungu anakasirika sana wakati ambapo haufanyi kile anataka? Kuna vitu ambavyo Mungu anitaka na wakati unakataa kufanya, Mungu anakasirika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee ni nini Mungu alituumba tufanye. Kitu ya kwanza, Ronald njoo hapa. Kuna hiyo maswali niliuliza tena sokoni, niliambiwa mambo mengi sana. So pia leo nataka kurudia. Mungu alikuumba ufanye nini? Njoo hapa, kimbia haraka. Njoo hapa.
Mungu amekuumba ufanye nini?
Mwabudu.
Kawira, kimbia mbio. Kimbia mbio, ufuatwe na Sharon, Mama Keviki, Sharon, Mama Destiny, fuatwa na Kanana, Destiny mwenyewe, Mary Muthoni. Mungu alikuumba ufanye nini Kawira? Njoo hapa, ungekuwa hiyo line imefika mpaka hapa. Nataka kila mtu atamke kwa mdomo wake kile kitu aliumbwa na Mungu kufanya. Na sasa ujiangalie unafanya nini. Mungu alikuumba Kawira ufanye nini?
Ili niwe nafanya kazi yake na kama ya kuhubiri hata neno lake na kusaidia watu ambao hawajiwezi.
Kama gani? Yeye ndiye aliumbwa afanye hivyo. Hiyo bado ni kumwabudu Mungu.
Mungu aliniumba nimtumikie katika nyumba yake.
Mungu alimuumba amtumikie katika nyumba yake.
Mungu aliniumba nimfanyie usafi kwa nyumba yake.
Mungu alimuumba afanyie usafi kwa nyumba yake.
Mungu aliniumba nimheshimu na nimtukuze.
Mungu alimuumba amtukuze Sharon, mamake Destiny. Tunataka uconvince hapa hivi juu. Kile Mungu alikuumba ufanye, ndio ukienda kufanya mambo mengine ujue Mungu alikuumba purposely. Kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Praise God.
Amen.
Amen. Mungu alikuumba ufanye nini mama?
Nimtumikie. Aliniumba nimtumikie.
Mungu alimuumba amtumikie, si atumikie mali za dunia. Hakuumba kutumikia. Njoo hapa Mary Muthoni. Mungu hakuumba kutumikia mali za dunia. Mungu alikuumba ufanye nini mama?
Mungu aliniumba ninyenyekee mbele yake.
Mungu alimuumba ajinyenyekeze mbele yake, asikuwe yani asijiinue. Bwana Yesu apewe sifa. So tusomee Matthew 41, Matthew 43 mstari wa 21. Tusikie Mungu alifanya nini. Isaiah 43:21. Isaiah 43:21. Why were you created? Kwa sababu watu wengi hawajui kwa nini waliumbwa. Wengi wanajua tuliumbwa ili tuzaane. Wengi wanajua tuliumbwa ili tupate pesa, utafute pesa. Maana Mungu alisema kama utafanya kazi utakula. Basi tuliumbwa tutafute pesa ndio tukule. Ama tuliumbwa tufanye kazi ndio tukule. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema muoane. So wengi waliumbwa waoane na wazaane wajaze dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imani mengine Mungu alisema ni nini? Tufanye nini? Yes. Tusome 21.
Watu wale niliojiumbia nafsi yangu,
Watu wale nilijiumbia kwa nafsi yangu mwenyewe
ili wazitangaze sifa zangu.
ili wasitangaze sifa zake. Nani amesema kutangaza sifa za Mungu? Kawira. Pigieni makofi. Kitu Mungu amekuumba ufanye ni utangaze sifa. Mungu ameniinua. Mungu amenibariki. Mungu amebariki babangu. Mungu amebariki ndugu yangu. Mungu amebariki watoto wangu. Hiyo ndio kitu Mungu alikuumba utangaze. Na ndio unaona shetani amebadilisha midomo ya watu. Watu wanasema ukiweka kama kanisa unatafuta sadaka. Yaani hawawezi kusema kitu ambayo kuna utukufu kwa Mungu. Maana Mungu alikuumba utangaze sifa. Lakini shetani akatiliti mdomo wako kuliko utangaze sifa, unatangaza aibu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu hana aibu. Yaani unatangaza kitu ya kuleta aibu. Hakuna aibu Mungu ako nayo. Unaweza kuwa umefanya kitu kibaya hapa na hujafanya. Mungu ametumia mdomo wako uongee maneno mabaya kuhusu Mungu. Angalia huyu anasema ni Mkristo. Na angalia vile matendo anafanya usiku, anatembea barabarani. Yaani kuliko mdomo wako utangaze sifa za Mungu, mdomo wako umegeuzwa.
Utangaze kinyume na kile Mungu anataka. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
So kama kuna mwanadamu ambaye mdomo wake uligeuzwa, kuliko atangaze sifa za Mungu, anatangaza maneno ambayo hana utukufu kwa Mungu, basi huyo anatumika na shetani. Semeni shetani ashindwe. Ukisikia mtu akiongea kitu ambaye haina utukufu kwa Mungu, huyo mtu anatumika na shetani. Na huyo mtu hataki maisha, anataka kukufa. Tusome kitabu ya First Petro 3:10. Huyo mtu hataki maisha. Ukisikia mtu yote mdomo wake unaongea vibaya, huyo mtu anatafuta kifo. Huyo mtu hataki maisha. Huyo mtu hataki kufurahia maisha. Tusome Sharon.
Kwa maana atakaye kupenda maisha
Kwa maana Biblia inasema First Petro 3:10, kwa maana atakaye kupenda maisha. Uliza mwenzako, unapenda maisha yako? Kwa maana atakaye kupenda maisha. Kwa maana atakaye kupenda maisha
na kuona siku njema,
na kuona siku njema,
auzuie ulimi wake usinene mabaya.
auzuie ulimi wake usinene mabaya. Kwa nini unanena mabaya? Hiyo kisirani unakutana ya maisha. Hizo vitu unaona ambavyo havikufai ni kwa sababu ya mdomo wako. Ndio Rose Muhando akasema, kuna wimbo aliimba inasema, yani umejiroga mwenyewe. Chochote ambacho unaongea ndio inakuletea laana ya maisha yako. Kile ambacho unanena na mdomo wako, si yule mama ni mchawi, si yule ako hivi, si yule anavaa nguo fupi, yaani hizo maneno unaongea unazileta kwa akili yako ambazo hazina utukufu, ndizo vitu zinakufanya unakuwa chini. Wakati utajua kuongea sifa kila wakati, hata kama ni mtu ni mchawi useme kuna uchawi uko pale, ule ni mtu wa Mungu, ni kuibiwa ameibiwa. Unajua sasa umeongea kitu kuna sifa mbele za Mungu. Ule si mchawi. Unasema ni mchawi, ni kuibiwa ameibiwa, atafanya vitu vizuri. Jaribu kuongea kitu kizuri kama unataka maisha yako yakuwe mazuri. Usikubali mtu akwambie eti usiku tulilala, watu wakapigana, watu wakafanya, mwambie ni ngeuze hiyo story. Mwambie kuna pasta nimemkuta pale rais, alikuwa anaombea watu wanapona, hizo vitu zake usipinge. Akikaa tena atakwambia msele ingine, eti kuna bwana ameshikwa kwa bibi wa mwenziwe. Mwambie tena mambo ingine, umuzime. Kwa sababu anataka mdomo wako uongee vibaya mbele za Mungu, ujiharibie siku. Biblia inasema nini? Kama unataka kuona siku njema, zuilia ulimi wako usiongee mabaya. Tusomee tena Sharon. Kama unataka kuona siku njema, kama unataka siku yako ikuwe nzuri, zuilia ulimi wako. Tusomee.
Kwa maana atakaye kupenda maisha
Kwa maana atakaye kupenda maisha
na kuona siku njema,
na kuona siku njema,
auzuie ulimi wake usinene mabaya,
auzuie ulimi wake usinene mabaya,
na midomo yake isiseme hila.
na midomo yake isiseme ila. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama unataka kuona Mungu, zuia midomo yako isinene mambo mabaya. Kama unataka kubarikiwa simply, usiseme eti mimi nilirogwa na mchawi, eti mimi nilirogwa. Ulirogwa na nani? Umejiroga mwenyewe. Maana wewe ndio hutaki kuona siku nzuri na hutaki kukaa maisha mazuri. So zuilia mdomo wako na uzuilie ulimi wako. Isaya 43:21 tumesema Isaya 43:21. Nataka kumaliza. Isaya 23, Isaya 23:21. 43:21. Kuna vitu Mungu anataka ufanye na ufanye. Tusome hizo vitu.
Watu wale niliojiumbia nafsi yangu,
Watu wale niliojiumbia nafsi yangu,
ili wazitangaze sifa zangu,
ili wasitangaze sifa zangu,
lakini hukuniita, ee Yakobo,
lakini hukuniita ee Yakobo. Yaani nilitaka mtangaze sifa zangu, lakini hamkuniita.
bali umechoka nami,
Lakini umechoka na mimi Israeli.
ee Israeli. Hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako.
Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anataka kwanza umtolee sadaka. Ndio anasema wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako. Lakini mtu akienda kanisani unabeba ka 50. Ka 50 hata mwenyewe ukienda hoteli hauwezi kukula. Ingia hotelini kunapikwa chapati moto moto na maharagwe. Uniambie kama utakula hiyo 50. Ndio Mungu anasema lakini hamkunishibisha hata na sadaka zenu. Niliwaumba ili mniabudu kwa kunitolea na kunishibisha sadaka zenu. So kuna vitu nyingi ambazo hamfanyi kwa Mungu. Na kwa sababu hamfanyi kwa Mungu, sijui baraka za Mungu zitatoka wapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusomee kitabu ya Mathayo 10:37, Matthew 10:37. Tusomee Matthew 22:11. Kitabu ya Matthew 22:11. Kitabu ya Matthew ambayo ni 22 mstari wa 11.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake,
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake,
akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
akaona kuna mtu mmoja katika wale wageni ambao aliwaalika, na huyo mtu amevaa vazi la tofauti.
Akamwambia, "Rafiki,
Akamwambia, rafiki yangu,
uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?"
umeingiaje ndani hapa kwa kusanyiko hili na wewe hauna nguo ya harusi?
Naye akatekewa.
Naye akatekewa.
Mfalme akawaambia watumishi,
Mfalme akaambia wale watumishi ama ushers,
"Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje.
mfungeni mikono, mfungeni miguu, mwende mtupe kule nje kwa giza.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Kwa maana waitwao ni wengi,
Kwa maana wale wameitwa ni wengi,
bali wateule ni wachache."
lakini wale ambao wamefanya mambo ya Mungu ni wachache. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tumeitwa tukiwa wengi, lakini wale tunafanya kazi ya Mungu ni wachache. So kuitwa si shida. Mungu amesema njooni kwangu nyote, lakini kusema njooni nyote si shida. Ni wewe uvae mavazi ya Mungu vile anataka uende kwake ukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama utavaa mavazi ambayo haitakikani vile Mungu anataka, utafungwa miguu na mikono, utupwe kwa giza la nje. Na hapo ndio kutakuwa kusaga meno. Hapo ndio kitakuwa kilio na kusaga meno, kwa sababu uliitwa na Mungu na ukasahau ile kazi uliitwa kufanya. Ukajipa mashughuli ya dunia hii yakakufunga, ukavaa mavazi ambayo ni tofauti na Mungu. Biblia inasema kitabu ya John 4, wanafunzi wa Yesu wakasikia njaa, wakasema na tukakule. Lakini waliporudi wakuta yule mama Msamaria, Mungu amemwambia mambo yake ya ukweli, na akaenda akaita watu huko kando kando. Watu wakakuja kusanyiko kubwa. Wakamwambia njoo Yesu kule. Yesu akamwambia kile nakula nyinyi hamkijui, kwa sababu mimi chakula yangu nilifanye mapenzi ya Mungu aliyeniita, na kazi yake nikamilishe kabla muda wangu hujaisha duniani. So kazi ya Yesu ilikuwa ni kufanya mapenzi ya Mungu, na kazi yako ni gani? Na bado muda wako pia unasongea kama muda wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na 32 years wakati alikufa. Hata wewe ni mzee kumuliko, hata mimi ni mzee kuliko Yesu. So pia mimi lazima nifanye kazi zangu haraka, nikamilishe hiyo kazi kabla hiyo miaka ambayo Mungu ameniandalia. Maana miaka ya mwanadamu, Biblia inasema imewekewa mipaka. Kuna siku itafika hautapita hiyo siku.
Kwa sababu ni mipaka imewekwa, hauwezi pita hapo. Kuna watu wameambiwa 2080 mwezi wa 5, maana Mungu anawekanga mwezi, hakangi siku. Mwezi wa 5, utaona mwezi wa 5 Makadara, mwezi wa 5 Jochau, mwezi wa 5 hivi mwende. Mungu haikangi siku kamili, lakini mwezi anaweka na mwaka anaweka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mungu hawekangi siku kamili ambaye mwanadamu ataondoka, lakini anaweka miezi na anaweka mwaka. Kuna mtu anaitwa Hezekia. Mungu anahesabu kutoka ile siku yako ya mwisho. Mungu anahesabu kutoka juu. Kama umepewa miaka 100, ukikaa siku moja mwaka ukiisha inarudi 99. Mwingine ukiisha 98. Kuna wale wako 60 wanaelekea chini, so wamebakisha 60. Kuna wale wamebakisha 20, inaenda ikienda chini. Miaka ikiisha ndio Mungu anatumana kwako aseme, nenda umwambie Hezekia miaka yake imeisha na ajiandae, ajipange. So haujui unaenda chini umefikia wapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule mwenye nguo la tofauti akaambiwa toka nje. Wewe toka nje. Uliingiaje hapa? Ndio nimewaambia watu ambao ni wenye dhambi hawatakaa katika kusanyiko ya watu wenye haki hapa duniani na mbinguni. Hawatapatana hao watu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wasio haki na watu walio na haki hawatapatana. Na ukiona unakaa na watu ambao unajua si wazuri, basi hautazaa wakati ambao unastahili wewe uzae. Ujiepushe nao watu. Unamjua ni mwizi mkubwa, unamwambia asifiwe Yesu mzuri nini nini, unaondoka unaenda. Ama unamwambia niondokee kwa biashara, maana tukiketi na sitafanya kazi. Kitu kwanza mimi nachukia kwa maisha yangu ni mtu akuja aanze kunipa story kwa biashara. Mimi dakika 2 nishakufukuza, hata wao wanajua. Nyinyi nipitieni kazini kwangu. Ile siku utanikuta na mtu ameniketia chini, uniambie pastor, ulisema hakuna mtu anakuketianga chini, nilikukuta na yeye. Uliusikiza tulikuwa tunaongea nini? Lazima nilikuwa naongea kuhusu kupata pesa, fulusi kwanza. Nikishapokea pesa, ondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaongea vizuri, unipatie pesa. Ukikwisha kunipa pesa, ondoka, mwingine customer mwingine aingie. Sitaki hizo za mlilala ama hizo vile mliamka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen kanisa. Sio wote, sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia paradiso, sio wote, Easter Church, wamwitao Bwana Bwana watakapoingia paradiso, sio wote, sio wote, sio wote wamwitao Bwana Bwana watakapoingia paradiso.
Sio wote, sio wote, wote,
Mitego ni nyingi. Utasema Yesu, kwa nini nilifanya miujiza kwa nguvu zako? Atakwambia sikujui. Ulifanya kwa mambo ambayo yanakupendeza wewe, wala hukufanya yale yanipendezayo. Unaweza kuwa pastor, lakini ile kazi unafanya ni ile inakupendeza, si ile Mungu inapendeza Mungu. Kuna vitu zinapendeza Mungu na kuna vitu zinapendeza wanadamu. So tuangalie vizuri, hii kitu nafanya inapendeza Mungu ama inanipendeza mimi ama inapendeza wanadamu wenzangu. Nimepiga mtu silabu, hiyo kitu imenifurahisha, na yule ameangalia amefurahia na akasema rudia tena, piga ingine. Lakini hiyo kitu umefanya imekufurahisha wewe ama imefurahisha Mungu? Kuna kijana alinikosea nikamweka ndani, na nilipomweka ndani Mungu akanikujia usiku akaniambia usiwahi rudia hiyo kitu tena, usifanye tena, usijilipizie kizazi. Sikujua kama ni makosa, lakini mimi nilisukumwa.